Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Kitokeo chapo walinipiga na pingu hapa. Walitoka wananifuata kwa pikipiki. Wakanipiga hapa. Yule aliyekuwa amebebwa akapiga mkono. Mimi sikuachia pikipiki, nikawa naendelea. Nimefika, nimevuka Milala, naelekea pale kwenye jengo la Wachina pale Mirupwa. Nikawa nimesimama. Nikaona watanisababishia ajali, niangushe nani abiria. Nikamwambia basi mnataka shilingi ngapi niwape? Nikawa nimewapa shilingi 7,000. Wakaona sijui wenyewe, mimi walinidai 7,000 nikatoa.
Katavi Paskali, mzaliwa hapa Mpanda Katavi. Kero yetu kubwa sana si bodaboda. Tigo tunataka mtufafanulie, Tigo wanaruhusiwa kushika pikipiki kama trafiki au trafiki mwenyewe anaweza kaja kushika pikipiki, anatokea tu kwenye kona hivi. Anafika anakushika, anatoa funguo. Unamuuliza bwana, shida ni nini? Sema wewe twende kituoni. Sasa hivi au ikifika kule pikipiki kituoni, hiyo hiyo baadaye unaiona inaingia mitaani. Kama inakosa ile pikipiki, kwa nini itoke pale kituoni na ikafanye tena kazi zingine? Kero yetu ndio kubwa hiyo hapo. Sasa mheshimiwa, mimi kama mimi juzi tu amenikamata nikaenda kuuza gunia langu la mahindi nilikuwa nimelinunua la posho. Ikabidi niende nikauze nilipe hiyo 30 niende nikalipe pale. Ndio nikapewa pikipiki.
Ni kwamba ni kinyume na utaratibu na kinyume na mwongozo wa jeshi la polisi, na kama watakuwa wamechukua hiyo 7,000 watakuwa wamechukua ni rushwa. Kwa hatua ni stahiki lazima zichukuliwe juu yao.
Ndugu zangu bodaboda, amini wanaoendesha vyombo hivi vya moto hususan hizi pikipiki na bajaji, tumefanya vikao sana mara nyingi sana mheshimiwa, na wewe mwenyewe mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mlezi wao ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tukakubaliana na tukapeana namba za simu. Nitashangaa sana mtu anafanyiwa vitendo kama hivyo na askari, kama kweli ni askari, anashindwa hata kunipigia mimi, kumpigia mheshimiwa mkuu wa mkoa, kumpigia mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye ni mlezi. Leo hii anakuja analalamika hapa. Ndio maana nasema nashangaa, inawezekana kwenye hivi vikao aidha wahudhurii, ndio maana haya yanawakuta, na kama wanahudhuria basi wanafanya mzaa kwenye hivi vikao ambavyo tunaita ni vikao elekezi.
Sasa wale ambao ni ambao wana tabia chafu kama hizo za kuchukua rushwa, kuchukua pesa, nyie mnachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu. Wewe chukua, angalia pale kwenye shati lake kuna namba pale. Wewe ichukue namba ile na hela aliyochukua, basi toa taarifa kwenye vyombo vyetu vya TAKUKURU. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuanzia leo ukishikwa na kama kuna mtu amechukua pesa yako wewe, mtu wa bodaboda mkoa wa Katavi, wewe nipigie simu moja kwa moja mimi mwenyewe. Utapiga simu, kuna mtu fulani ndo natoka saizi kituo hiki naenda kituo hiki, amechukua shilingi 7,000 zangu, hajanifikisha polisi, hajanifikisha kokote. Lakini kila unapolipa fine hakikisha unapewa risiti ya mashine ya EFD au POS. Lakini swala lingine, kuanzia leo hawa Tigo wanatakiwa wafanye kazi ile ambayo inatakiwa wafanye wao, ya kufanya investigations za makosa ya jinai na masuala mengine yale ambayo yanayohusu masuala ya uhalifu ambao kwa kutumia silaha, uhalifu wa bangi, uhalifu wa mambo mbalimbali. Lakini masuala ya kukamata pikipiki, kuna swala hilo traffic nao ni kazi yao. Kwa hiyo traffic kazi yao ni kuangalia makosa ya usalama barabarani. Moja, pikipiki mtu hajavaa helmet, inatakiwa akamatwe. Mwingine labda hana taa ziwaki vizuri au vinginevyo. Lakini yako makosa mengine ya kuonya. Sio kila jambo kwamba wewe umekosea hiki, leta shilingi 30,000, kama sio hivyo nipe shilingi 7,000, kama sio hivyo na kupeleka kituoni. Yaani maana yake ni kwamba utaki utaoga, utaki utanawa, utaki utafanya nini? Hayo ndio matatizo ambayo tunayoona sisi katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza vijana wangu. Serikali iko pamoja na nyie. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, nyinyi mlimchagua kwa kura nyingi sana mwaka 2015. Na vivyo hivyo anayo imani kubwa na nyinyi vijana. Kwa ni wakati sasa na nyinyi mkiona kuna kero zozote ambazo hazina kichwa wala miguu, toeni kwenye taratibu ule ulio sahihi ili tuweze kuwasaidia.